LAVALAVA amelalamika kufanyiwa fitna kwamba kila anavyotoa kazi lazima afanyiwe fitna, lakini bado hajakata tamaa. So ameandika kwamba mpaka sasa mimi ndio msanii pekee ninayeongoza kwa kufanyiwa fitna kila ninapotoa kazi zangu mpya, ila Mungu yupo na mimi, #TimeEP. Kwenye comments hapa amekuja Romy Jones ameandika, sikia LAVALAVA, hufanyiwi fitna ila kazi zako sio kali kihivyo, labda usaidiwe kuandika kama wenzio. Kwenye caption pia LAVALAVA naye aliandika, oya wanangu tuondoke. So Romy Jones unajua, anyway, anavyoandika muda mwingine amekuwa ni mtu wa masiara, lakini inawezekana kuna muda labda anaongea vitu vya ukweli ama vinginevyo. Unajua Romy Jones amekuwa mtu wa hivyo mara nyingi sana. Mtu pekee ambaye ameshindwana naye ni Rayvanny. Rayvanny wa hapendi comments za Romy Jones. Na ndio maana kuna muda anamjibu na vitu vingine kama hivyo. So LAVALAVA anasema kwamba anafanyiwa fitna. Anafanyiwa fitna na nani? Anasema kila akitoa kazi mpya lazima afanyiwe fitna, lakini bado hajakata tamaa. Hakuna msanii anayefanyiwa fitna kama zaidi yake, kwa maelezo yake. Kwenye comments hapo watu wengine wamekuja, kwa mfano ameshaandika, ushaanza kutia huruma, haya mambo ndo Mondi hataki. Mpaka sasa kuachia nyimbo zako ulitaka fitna. Mwingine ameandika, usifadhaike wala usijali ndugu yangu, Mungu ndio kila kitu, hakuna kukata tamaa, hakuna kurudi nyuma. Unafanya kazi nzuri, una kipaji na uwezo mzuri. Fitna haikai katika shari bali ukaa katika heri. Allah ndiye mjuzi, muamini yeye, songa mbele. Mwingine kaandika, bado tuna time ya kuzidi kuonyesha ukubwa na uwezo wako. Wewe ni almasi na umefanya mengi makubwa katika game. Tunakuamini, tuna imani na wewe. EP ya Time ni kali, inazidi kufanya poa mtaani. So yani baadhi ya watu ambao wanapita kwenye sehemu ya comments kumwandikia LAVALAVA akilalamika kufanyiwa fitna.